Mtazamaji, kwenye makala ambayo yaliangaziwa na mwanahabari wetu kuhusu swala la kilimo na ni kilimo cha pamba, kwamba changamoto za kilimo cha pamba ya Bwenda, kilimo cha pamba aina ya BT kitafifia kutokana na ukosefu wa mbegu ya kutosha, huku baadhi ya wakulima wa mmea huo kutoka maeneo bunge ya Teso Kusini, Teso Kaskazini na Mbale na Butula, kaunti ya Busia, wakisuta serikali ya kaunti kwa kuwatowapatia mbegu ambayo inahitajika ili wao kutekeleza jukumu la ukulima wa pamba hiyo. Anasimulia kwa kina mwandishi wetu Robert Malala.
Ujio wa pamba aina BT katika kaunti ya Busia ulionekana kama mwanga wa kunusuru wenyeji ambao walikuwa wanauguza majeraha ya hasara baada ya kilimo cha sukari kudidimia kutokana na kuanguka kwa kiwanda cha Mumias. Serikali ya kitaifa, ile ya kaunti ya Busia pamoja na wadau mbalimbali ilifanya kila juhudi na kuhamasisha wakulima kuhusu umuhimu wa kilimo hicho. Kisha wakulima kutoka eneo bunge la Funyula, Teso Kusini, Butula, Teso Kaskazini na Nambale wakakumbatia kilimo hicho.
Kwa hii muda mfupi ambao tumepanda huu mradi ambao umeletwa, naona hii pamba iko tofauti na ile varieties zingine ambao tulikuwa tunapanda.
Na inaweza kuwa na balls mara tatu ya ile pamba ya zamani, so it can make up to 8 balls per plant. Na mimi naifikiria kwamba inaweza ingiza ile tani 1 kwa eka.
Lakini kitumbua kimeanza kuingia mchanga, ambapo wakulima mmea huo wanaelezea kukabiliwa na utata wa ukosefu wa mbegu wakati huu wanapoingia katika msimu wa upanzi. Nilitembelea wakulima kadhaa katika eneo bunge la Teso Kusini, Butula na Nambale na kuangazia madhila ambayo wanapitia kutokana na ukosefu wa mbegu. Katika kijiji cha Siwololo, wodi ya Lugulu, eneo bunge la Butula, yu hapa mzee George Mudimba ambaye amefanya kilimo cha pamba kwa miongo kadhaa, japo mwaka uliopita alipanda pamba aina ya BT na kushuhudia faida tele, na katika msimu huu hana mbegu.
Mimi ni mkulima wa pamba. Na mwaka jana tulilima pamba tulipata vizuri, kwa sababu hiyo mbegu tulikuwa tunatumia ilikuwa mbegu mzuri ya hybrid. Lakini ya mwaka huu sijui tutapata namna gani, kwa sababu sisi hatuna njia ya kuipata.
Katika kijiji hicho nilikutana na katibu wa chama cha ushirika cha wakulima wa pamba eneo la Buluani, Morris Owade, ambacho kina zaidi ya wakulima 20, na anatusimulia hali ilivyo.
Mwaka jana nililima eka moja kwa sababu tulipata mbegu ambayo ilikuwa ya manufaa sana, na vile sasa ni kununua, nimepunguza, nitajaribu tu kuota na ile mbegu tuko naye ambaye ni hafifu sana, haisifanya mzuri huku kwetu.
Mkulima huyu anasema kwamba amewachana na kilimo hiki na huenda akalazimika kuingia katika kilimo kingine ikiwemo kupanda miogo, miwa au mahindi.
Mapato yetu ya wakulima ndogo ndogo ni kidogo. Sasa hiyo gharama ile wameweka bei ile ni mingi sana, 2300 ndio itoshe eka moja. Hapo sijanunua mbolea, sijaweka leba. Kwa hivyo sasa itakuwa expensive. Heri ni nipande njugu ambaye inaweza saidia mimi upande ya chakula, hata njugu iko na pia na bei mzuri.
Wakati huo huo, nimepata fursa ya kuzungumza na Ephraim Lukaha ambaye ni mwenyekiti wa wakuza pamba wa chama cha ushirika cha Buluani hapa eneo bunge la Butula, ambaye pia anaelezea kwamba anakabiliwa na masaibu hayo hayo. Mwaka uliopita alipanda zaidi ya eka 2 za pamba na sasa amelazimika kurudi hadi nusu heka kutokana na ukosefu wa pembejeo.
Hii pamba mimi nimepanda mwaka jana karibu eka 2, sababu nilipata mazao kwa sababu ilikuwa hybrid. Lakini this time nitarudi nyuma kidogo, nitapanda tu eka 1 sababu ya hybrid sina seeds. Na serikali tuagiza ya kwamba itatuletea free. Hata this time hatapanda pamba mingi.
Kulingana na wakulima hao, maeneo bunge ya Nambale, Teso Kusini na Butula yalikuwa na jumla ya wakulima 2000 katika msimu uliopita, na sasa idadi hiyo imepungua maradufu.
Last season tulikuwa wakulima wale ambao walimlima pamba kutoka kwa society yetu ya Nambale Farmers Cooperative Union, tulikuwa wakulima 2013. Na pakiti moja ni shilingi 2300. This time round nikiangalia ni kama wakulima wetu wa pamba ita drop kutoka kwa 2013, pengine tunaweza pata Kitu 400 wakulima peke yake.
Usemi wa wakulima hao umeungwa mkono na mbunge Teso Kaskazini Oku Kaunya, ambaye ameitaka serikali ya kitaifa kuingilia kati haraka iwezekanavyo na kutafuta suluhu la kudumu.
Kwa hivyo tutakuwa tunaomba Uhuru kupitia kwake kuuliza Wizara ya Agriculture waletee wakulima hapa Teso North mbegu pamoja na dawa ya kunyunyizia pamba, na pia waweze kutufufulia viwanda vya kutengeneza pamba.
Mwishoni mwa mwaka jana, mkurugenzi wa shirika la East Africa Center linalojihusisha na mimea ambayo inakuzwa kisayansi, Dr. Margaret Karembu alitoa changamoto kwa serikali ya kitaifa kuweka mikakati ya kutosha ili kuwezesha wakulima kupata mbegu ya BT kwa urahisi.
BT cotton ikichukuliwa vizuri na serikali, tusiwe tunakaa sana kama hii mbegu haijafikiza wakulima. Tupatie wa kampani zetu za huku nchi yetu wawe ndiye wanatengeneza hizi mbegu zetu.
Aidha, afisa kutoka kwa kampuni ya Maeko Darlington Mutetwa ambayo inasambaza mbegu ya BT alielezea hofu ya wakulima kupata mbegu gushi katika soko iwapo kutakosekana mpangilio maalum.
Of course, we are very worried about counterfeit seeds getting onto the market. And basically, we have done two things. We've imported the seed. Obviously, the seed is coming from India as we speak now. That's why we're producing the seed and then importing it over here in Kenya.
Kwa sasa wakulima hao wanaelekeza kidole cha lawama kwa serikali ya kaunti ya Busia kwa kuwahadaa kuwapa mbegu mbali na suluhu kwenye utata huo.
Osia ndio sisi tulienda kwa ofisi yake. Osia ndio huyo anatuagisha ati yeye atatupatia 50 packets. Ndio ile 50 packets ile ambayo mimi nimeenda nikiambia nyinyi ati serikali atatupatia. Tumedanganya wakulima mpaka sisi wakulima wametuita waongo.
Hata tumeshatembelea gavana wetu na deputy wetu, chairlady wetu wa Nambale Union aliwatembelea akaahidi ya kwamba atawaletea mbegu. Mpaka sasa hatujapata mbegu.
Kwenye mahojiano na kituo hiki, waziri wa kilimo katika serikali ya kaunti ya Busia Moses Osia alisema kwa wakulima alipewa mbegu katika msimu uliopita kama majaribio na sasa watapewa mikopo ya kuwezesha kununua ili kurejesha fedha hizo baada ya mavuno. Huku hayo yakijiri, serikali ya kitaifa pamoja na ile ya kaunti ya Busia zinaendeleza juhudi za kufufua viwanda vya kuchana pamba vikiwemo kile cha Mulwanda, Malakisi na Nambale, hali ambayo wakulima wanasema kuwa ni kitendawili kikubwa kwa kuwa viwanda hivyo vitakosa pamba.
Tumeona ya kwamba mambo ya ginneries ziweze kufufuliwa. Kwa mfano, Mulonda Ginnery inafufuliwa kwa wakati huu, it's under rehabilitation, na zaidi shilingi milioni 60 inatumika mahali pale ili kuona kwamba hiyo kiwanda cha Mulonda inafanya kazi hivi karibuni.
Material utatoa wapi Luanda? Utasiaga nini? Especially kama utafungua Luanda jina na hakuna pamba.
Kama kuna pamba huwezi kufufua viwanda, utapanda nini? Utashaga nini? Sababu pamba ndio viwanda. Sasa kama huwezi panda pamba, hakuna kitu utashaga. Inatakana tupande pamba kwanza, alafu ndio tuwe na vitu vya kushaga kwa hizo machines.
Na sasa wanatoa wito kwa serikali kuingilia kati na kutimiza ahadi ambayo ilitoa hapo mwanzoni ya kuhakikisha kwamba inapeana pembejeo pamoja na mbolea kwa wakulima wa zao hili. Robert Malala, Nyota TV, hapa katika eneo bunge la Butula, kaunti ya Busia.
Nashukuru sana. Ni makala ambayo yameangaziwa na kusomwa na mwandishi wetu Robert Malala kutoka kaunti ya Busia. Anasema asante sana.